Yes, karibu sana mwana Gossip Table. Hope so uko vizuri kabisa. Ni siku njema, siku nzuri kabisa na Mwenyezi Mungu ametujalia kwa mara nyingine tuko kwenye meza ya wana gossip.
Meza ya wambea.
Umbea sio dhambi, ni vile tu jinsi unavyowasilisha umbea wako.
Na sisi ni wambea professional.
Wewe ndo Pro Max.
Wewe je?
Wewe umezidi. Mi Pro, wewe Pro Max.
Ah, uhakika?
We Pro Max.
Ah.
Bwana karibu mwana gossip bwana. Karibu na familia 69 Media. Leo bwana tuko na taarifa ambayo imezua taharuki.
Na ilizua taharuki kweli?
Kweli kweli.
Ah, mpaka wewe?
Mpaka mimi nilichanganyikiwa bwana.
Mimi jana kuona kwa unavyoandika ujumbe kunatetemeka. Mpaka nakwambia sio afya.
Nimeshangaa sana.
Ni ugonjwa.
Nikaona imekaaje hii? Hii mbona
Saa zingine hata malaria ikipanda inakuwaga hivyo lakini.
Malaria?
Sio kila ugonjwa wa akili eti nini tu visa. Zingine kuna magonjwa mengine. Sasa sababu malaria imepanda kichwani.
Kwamba malaria imepanda kichwani? Kweli jamani. Haya. Tuko na taarifa ambayo inamhusu Haji Manara.
Yes.
Haji Manara mtu mmoja maarufu sana nchini Tanzania. Umaarufu wake ulikuwa umeanzia kipindi hiko, lakini mpaka leo ukizungumzia Haji Manara unazungumzia mtu ambaye anafahamika katika mchango wake mkubwa kwenye soka, lakini pia kwenye masuala mazima ya burudani.
Yep.
So Haji Manara anapewa respect ya nguvu katika upande huo, na sasa hivi Haji Manara amejihusisha rasmi na masuala mazima ya kisiasa.
Yes.
Tunajua yeye ni mgombea, Kariakoo pale wanamtegemea sasa hivi.
Mgombea. Kabisa.
Upande mzima wa chama chake kile wanatarajia yeye ndo awe winner pale
Mwakilishi wa wananchi.
pale sehemu ile Kariakoo pale.
Kariakoo, ndio wanamtegemea Bwana Haji Manara kama mwakilishi.
Ndio wanamtegemea. Sasa
Taarifa ni ipi Bwana Adabu?
taarifa ni nzito. Haji Manara kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya watu mashuhuri na watu maarufu. Ninukuliwe vizuri hapo. Kutoka kwenye vyanzo.
Mbona kama nagongelea msumari?
Kutoka kwenye vyanzo vya watu mashuhuri na watu maarufu wanaojulikana sana.
Maarufu wanaojulikana na kusikilizwa na kuheshimika.
Ikiwamo Maimartha na Juma Lokole. Taarifa inasema eti Haji Manara amepata ugonjwa wa akili, yani kuchanganyikiwa.
Kachanganyikiwa.
Ile unachanganyikiwa au
Mpaka unafungwa kamba au ukifikia hatua hiyo, hiyo mbaya.
hiyo mbaya mbaya sana. Lugha nyingine kuwehuka.
Kwamba eti hizo kamba.
Akafungwa kamba za mikono.
Maimartha alisemaje?
Hizo kamba mmemfungua.
Alizungumza na nani sasa? Alizungumza.
Na ndugu yake.
Akawa anamuulizia kuhusiana na kamba. Kwa hiyo ilifikia hatua kabisa Haji, yani mambo si mambo.
Mambo sio mambo.
Bila kumsitiri na zile kamba, oho, tungemshikia Mwanza.
Angekimbia. So Haji Manara aliwehuka hivyo bwana. Baada ya kuwehuka taarifa zikawa zinasambaa sambaa.
Yes.
So Maimartha yeye ndo alipiga simu kwa ndugu yake na Haji Manara kujua kwamba je, ni kweli.
Na Haji Manara.
Lakini akathibitisha na kusema ya kwamba ni kweli Haji alikuwa anaumwa, na alithibitisha kwamba alianguka kwa sababu tu presha yake ilishuka sana.
Okay.
Lakini pia akasema unajua masuala mazima ya siasa sasa hivi apate muda wa kupumzika, ni mtu ambaye ana pressure na asipopumzika, kwa hiyo ikachangia yeye kuanguka. Huo ni kwa mujibu wa ndugu yake.
Ndio.
Tukaja baadaye katika page ya Juma Lokole, kuna mtu alimtumia message ambayo ili screenshot, kumwita Juma, kamwandikia pale, je kaka, unajua kama Haji Manara amewehuka yuko Muhimbili sasa hivi wiki hii?
Juma. Ndio.
Ndio Juma tena naye kushangaa imekuwaje. Na mimi pia jana nilipata kusikia simu ikipigwa na moja kati ya watu ambao tuko hapa hapa 69 Media.
Ndio.
Ilipigwa simu katika ofisi ya Bwana Haji Manara, moja kati ya watu zake wafanyakazi pale.
Walipigiwa simu.
Tulipiga simu kuuliza, bwana, unajua sisi tulipiga simu hatukumuuliza kwamba bosi kaweuka.
Yeah, of course. Vipi?
Sisi tulifanya kama vile tunataka kumsalimia
Ndugu yetu.
ndugu yetu.
Dada, wewe.
Bwana vipi kaka? Kwema kwema. Bwana kuna namba mtu fulani tumia, alafu bwana jamaa hatumuoni siku hizi vipi? Mbona yupo, si unajua tena kazini na analinda.
Yeah.
Kaona sawa. Lakini baadaye pia ikaja taarifa Ikimuonyesha Haji Manara kasimama kwenye gorofa, anazungumza, anaongea, anawatoa watu taharuki.
Yeah. Na alizungumza maneno mengi.
Mengi sana.
Alizungumza.
Unayo hapo?
Ninayo hapa.
Unayo eh?
Ninayo.
Hebu yasome sasa maneno ya Haji Manara.
Haya, sawa. Bwana Haji Manara alizungumza mengi, lakini sasa kuna hii hapa imeanza kuandikwa hivi. Mkurugenzi mtendaji wa Manara TV na mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kata Kariakoo, ndugu Haji Manara ameondoa taharuki kufuatia taarifa zilizosambaa kuhusu hali yake ya kiafya, akihakikisha kuwa yupo vizuri na wala haumwi. Sawa. Mimi naomba niende kwenye kunukuu maneno ambayo alizungumza. Ndugu zangu na mashabiki zangu wamepata taharuki kwa kile kilichoandikwa na huyu dada Maimartha. Sijui nimemkosea jambo gani. Kaandika mimi nimekuwa chizi, nimekuwa mwenda wazimu, nimefungwa kamba za miguu na mikono. Amenikosea mimi, amewaletea taharuki familia yangu bila sababu, wamelia sana. Maimartha, kama unaona kuna jambo nimekukosea kwa dhati, nimekukosea, naomba radhi. Manara alisema hivyo. Lakini pia akaendelea kusema kwamba niko nyumbani kwangu Masaki, nasoma vitabu, nimejipa siku mbili tatu za kusoma vitabu tu. Kutoonekana kwangu leo hakumaanishi nimepata wazimu au nimeumwa malaria. Hapana. Manara ndo alizungumza hayo. Na akasema kwamba afya yake ni njema, lakini pia anasoma sana vitabu vya historia, kikiwepo kitabu cha Mama Shujaa wa Mfano, Sengimba na Wahehe, Samia na Watanzania, kilichoandikwa na mwandishi Dr. Mkumbo G. Mitulaya. Kwa hivyo ndio vitabu vinavyomfanya Bwana Haji Manara aendelee kuwa bize, ndio maana haonekani. Naomba tu kuishia tu hapo. Lakini mbali na hilo, Haji Manara pia alithibitisha kusema kwamba amemsamehe ndugu yetu Maimartha kwa kile kilichodai kuwa kueneza taarifa za uongo mtandaoni kuhusu afya yake mwenyewe. Kwa heshima anaomba Mungu amsamehe Maimartha. Jamani, just imagine Haji Manara huyu hapo.
Wewe umeiamini ile video ulivyoiona?
Ile video mimi kwa kiasi chake
Umeiona?
nimeiona, sikavaa ni nyeupe au sio hiyo?
Lakini umeamini kwamba hiyo ni Haji mwenyewe?
Mbona ni yeye? Wewe umeionaje?
Siku hizi kuna akili mnemba.
Kwa hiyo ile ni akili mnemba?
Mimi nimesema siku hizi kuna akili mnemba.
We.
Hivi the way Haji Manara tunamjua huwa anazungumza akiwa mbele ya kamera.
Ile ni akili mnemba.
Yule ni type ya Haji Manara akizungumza?
Si ndio? Ni yeye.
Haji Manara huzungumza kwa staili endapo umemzulia taharuki?
Sasa si anatumia, unajua sasa hivi yeye mwenyewe akijiangalia kwenye kipindi gani? Sawa, kipindi cha siasa, kipindi ambacho atakiwa mtu uwe makini sana kwa kile ambacho unakitoa mdomoni, ni kile ambacho unakipokea kutoka kwa watu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unatakiwa, yani hata kama wewe ni mtu wa kupanic, una cool down kidogo. Unafikiri kwa kipindi hiki aanze kujibizana na watu kama zamani, misemo ya Kiswahili, michambo ya nini, na kati ni mgombea udiwani.
Sasa
Kwa hiyo huenda amezungumza ile ametumia tu hekima.
kuna watu wakawa wanasema ile gorofa alikuwepo ni wapi, wameanza kuulizana maswali.
Pale sio Kariakoo?
Kariakoo kuna gorofa ile?
Kwani ni wapi pale?
Subiri sasa mimi nikuelekeze Sami.
Nielekeze.
Unajua mimi leo tukiwa hapa ofisini nikawehuka hapa, mkanifunga kamba hapa. Unajua mtu akiwehuka weuki 24 hours kwamba ndo basi na kuna muda mtu zinapoa zinatulia.
Ndio.
Pale zinapotulia, kama kuna sehemu hiyo ya kusafisha brandi yako ndio pale. Oh.
We, usiniambie.
Kwanza the way tunamfahamu mwenzetu jamaa, mwenzetu kwa sababu kwenye upande mzima wa habari, the way tunamfahamu mwenzetu, yeye hata akiongea kwa upole huwa anaongea kwa namna ya majigambo na kuonyesha msimamo.
Ndio. Yeah.
Hakuna mtu ambaye huwa mkali unapomkera kama Haji Manara.
Ndio.
Manara huwa mkali sana. Sasa kwa jinsi alivyokuwa anazungumza ni kama bado ni mtu ambaye Hayupo sawa, yani anazungumza kama hayupo sawa.
Hayuko sawa. Analazimisha.
Analazimisha. Kwa sababu kwa mujibu wa ndugu yake alisema ni kweli anaumwa.
Anaumwa. Lakini hakusema anaumwa ukichaa. Alisema tu ni kweli anaumwa.
Pressure kaanguka na nini, na kule alienda hospitali, lakini kwa nini akanushe kwamba alikuwa haumwi?
Lakini sio ukichaa. Akanusha kwamba haumwi chochote, yuko busy kusoma vitabu.
Sasa hapo ndio wabongo wanaposhtoka kutengeneza majambo yao. Hata kama unajaribu kuficha ficha, kufikia fikia pale juu, kuweka hata udongo, hakikisha kuna watu ambao tayari wewe wanajua wanabadilisha vipi ile jambo lako. Hapo katuficha. Niamini mimi, katuficha.
Du.
Kwa sababu haiwezekani watu from nowhere mtu akutumie wewe message, bwana tumemuona bwana Haji Manara, tumemuona kwenye wodi ya vichaa,
Yaani mtu kakurupuka tu akaandika.
kwenye wodi ya watu ambao
Kwa hiyo ulivyoangalia ile video inaonekana ni kweli ametoka kuumwa ugonjwa kwa ametulia.
Katulia pale, tunamwona yuko gorofani.
Kwa hiyo yule sio mgonjwa wa pressure.
Ile sio pressure ndugu yangu.
Maneno unayatupa hata.
Nakwambia ile sio pressure.
Maneno unayatupa ndugu yangu.
Sawa? Yaani mimi naongea yani by experience, kwa kuona. Unajua mimi ni video analysis mzuri.
Ah.
Ukinipa video niangalie, ni video analysis mzuri kabisa. Na iangalie hii video nakwambia hii video ina makosa 1 2 3, hii video ina kitu fulani, huyu sio kweli. Huyu ameitengeneza. Hii ni artificial intelligence. Ile video imeandaliwa. Bwana huko likishanuka. Sasa sikiliza, mchukue mgonjwa mpelekee kwenye gorofa pale Mabibo. Mpapanda juu mzee, utaongea 1 2 3. Sawa, unaweza utajikaza, nitajikaza. Kaongea kidogo, you never know kilichotokea pale baada ya hapo kitokea kitu gani.
Du.
Lakini kwa jinsi muonekano wa vile kinachoonekana, trust me Sami, pale kuna jambo linafichwa fichwa.
Noma sana. Ah, noma sana.
Linafichwa fichwa.
Kwa hiyo itakuwa ni kweli Haji Manara na mgonjwa kidogo.
Kwa mujibu wa taarifa za watu hao ambao wamestuma, kwa mujibu wa hao ambao
Sina wewe unaweza kumsoma mtu, wewe si mwanasaikolojia ndugu yangu.
mi video analysis sio mwana psycho,
Ah, kwa ile video umegundua kwamba aliyezungumza pale ni yeye lakini
ni yeye, lakini imeandaliwa.
Du.
Yaani okay, uko vizuri, uko sawa. Hapo fresh, Jikaze, unaweza.
Jikaze sasa. Kaza kiume.
Shikilia hapo. Haya ongea. Ile imeandaliwa Sami. Serious mimi nakwambia. Lakini pia jamani, mimi nizungumze kama moja vijana ambao Kariakoo tunaijua kidogo. Mimi Kariakoo naijua. Of course, mimi naijua Kariakoo.
Wewe tena.
Mimi bi mkubwa wangu kazaliwa kabisa Kariakoo yenyewe ile ya kipindi.
Ah, okay.
Kariakoo kabisa, Kariakoo yani. Kariakoo ni sehemu ambayo ina watu wengi sana, kitovu cha biashara, moja ya kitovu kikubwa cha biashara Tanzania, sio tu Dar es Salaam, Tanzania ni Kariakoo.
Yeah.
Mtu yuko UK, yupo Marekani, yuko wapi, anaijua Kariakoo na hajawahi kufika.
Uarabuni huko, yeah.
Na mtu mwingine anatoka nchi za nje, akifika airport anauliza hivi Kariakoo ni wapi? Anatamani kufika tu Kariakoo apajue kupoje, kwa sababu ni kitovu cha biashara. Sehemu ambayo watu wanapambania sana kuipata riziki yao ya asubuhi, mchana na usiku. Riziki ya kusomesha familia na kulisha familia, huwa ni sehemu ambayo ina watu ambao wana fikra tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye mgombea ni pale ni nyumbani. Kama pale ni nyumbani, atakuwa anawajua watu in and out. Sijui unaelewa hapa Sami?
Yeah.
Nikupe mfano tu mdogo, mfano tu mdogo. Kuna video ilikuwa ina trend. Mmoja kati ya wagombea, sisemi chama gani, lakini mgombea mkubwa kabisa alisimama kwenye jukwaa akazungumza, lakini baada ya mazungumzo alipatwa na taharuki. Sijui umenielewa hapo.
Ndio.
Taharuki ilimtokea, ile taharuki ikasababisha yeye azue taharuki kwa wengine. Maneno ya watu wa chini chini kwamba angezungumza na baadhi ya watu.
Ah. Kwa hiyo nadhani pia kuumwa kwa Haji Manara siasa inachangia. Kuumwa kwa Haji Manara.
Yeah, siasa nayo.
Usipojipanga napo.
Jimbo la Segerea linasubiri mimi.
Ah, kwa ushajipanga tayari.
So miaka ijayo.
Ushajipanga tayari.
Mimi niko vizuri. Wala kuku alimfikii mwewe, mwewe mwenyewe ndo mimi sasa.
Wewe unaweza.
Una makucha?
Kama yote. Bwana gossip we. Una nafasi ya kuandika maoni Sami, au tunawaambiaje leo?
Yes, unaandika maoni yako hapo ni muhimu sana, lakini maswala ya watu kuzua taharuki. Mtaua watu kwa pressure jamani.
Taharuki so poa.
Hivi unajua mamake Haji Manara, hivi unajua Haji Manara ni kipenzi sana, sana cha mamake. Just imagine mamake asikie maneno kama hayo.
Acheni ya mambo kuzua taharuki.
Acheni.
Acheni kuzua taharuki. TAHARUKI, taharuki.
Zingatia kwa herufi kubwa. Sisi tunamaliza.
Taharuki. Asante.